Run Buddha. So say ana run Buddha. Run, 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 ana run Buddha. So say ana run Buddha. Ana run. Say ana run. So ana run. Say ana run, ana run, ana run, ana run, ana run, ana run. How say so zigzaga, nimemada wera wangu wa kihuni papa, usiongoje tena kesho ni kuhit kaka, kwa sababu kesho itakuwa rungu na pingu. Please, nimechill kwa base na masela wangu wote wananipa, hawapendi kazi nyingi zimejana, wanataka kila kitu bora kiwe yo. Tucheze futa, manake studio hakuna wa kucheza gitaa, mafans nao angry wanataka vita, tukue taratibu na tukach uba. Wana run Buddha. So wana run Buddha. Sosa wana run Buddha. Say wana run Buddha. Hey say wana run Buddha. Hey wana run. Wana run. Wana run. Wana wana wa wana run. Wana run. Wana run. Wana run. Ana run. Ana run. Ana run. Ana run. Ana run. Run Buddha. Yeah. Kwaches, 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 kwaches. Buti navaa nikiona nimeshikwa nina udi na paa, usiingie kwenye giza nitapaka makaa. Shendi fulani ndwanzi naye anachoma majani. Run, wana run kaka, wakiona moto wangu una pan bala. Kwenye sare zangu noma zina fande na swag, usikwaze jina langu liko tops kwa game. Stop. Asante jamaa kwa kunipa kazi njema na shukuru papa. Kodi umelipa kwa kushika kush kaka, usiogope tena, kesho nitakurand buda. Ana run buda.
Naam, labda unasema kwamba leo tuko chini ya usalama ama labda pengine leo hapa kila kitu shwari, maanake leo tuko na walinda usalama ambao watakuwa wanafanya mambo mengi katika masuala ya sanaa na burudani. Kwa cheza meza kwanza, mwingine atakuwa anafuatia, lakini hiyo ni Run Buda na nafikiri ni mziki mzuri. Kongole kwanza kwa Ches kwa kazi safi kabisa.
Nashukuru sana.
Samir bra, seme kitu.
Mambo vipi? Nimependa sana Kwaches, anamzuka sana. Alafu beat imesimama vizuri sana. Ngoma nani amefanya hiyo audio?
Nashukuru, nashukuru. Audio imefanywa na iLogos.
iLogos.
Ya kijana mdogo amejituma kazi, nafikiri umeona.
Na mnaweza hapa labda pengine kuna kuja hoja ya kwamba ukiangalia katika mistari yako kuna umeweza kujumuisha pia vile vile mazingira ya kazi yako na pia ukaja ukaweza kujumuisha pia la maisha yalivyo katika jamii.
Jamia.
Nini kuwa unakusudia katika wimbo wa Run Buda?
Kwanza ukiangalia sana muziki wangu mostly kwa sababu na kazi yangu mimi mwenyewe, kazi ya polisi. Sisi ni watu ambao tunaketi na jamii. Pale mitaani mahali tumeketi tunakaa na jamii. Na kama wewe pia ni afisa ambaye unawajibika na uko na talanta, lazima ukiwa na kipaji fanya kitu ambacho pia kinaweza guza jamii na kinaweza rekebisha yule kijana, yule mzee, yani kuwapatia mafunzo. Manake kazi ya polisi sio tu kupiga patrol, sio tu kushika watu, sio tu nini, ni kazi ya polisi pia ni inaitwa policing, eh? Tunaweza kuwa na conversation, tunaweza ongea, yani kurekebishana, manake sisi sote exactly man.
Kuja na sera za kubadilisha jamii. Sasa mfano wewe una kama unavyosema Samira amesema kwamba mapandisho unamzuka, labda siku labda unamzuka wa kuandika nyimbo na ndio siku umetumwa naambiwa mzee hii peleka pesa mahali na nini, ndio siku hiyo wataka kuweza kuingia studio, ushabuku studio, leo naambiwa kuna noma imetendeka hapo, lazima mkaweze kutuliza usalama.
Aha. Aha.
Inakuwaje changamoto? Maanake lazima upate muda wa kuweza kuandika mashairi, upate muda wa kwenda kurekodi, na kumbuka Crown inakuhitaji upande wa pili, wanakuelewa, kesi yako inakuwa ni special case, ama kuna wakati waenda tu hata kama wanasikia uchungu, lakini lazima kazi kwanza.
Muda wa kwenda kabisa kabisa. Kitu ya kwanza kuna mwamko mpya. Inspector wetu wa National Police Service amejitokeza sana kusupport young talent zile ziko kwa polisi, ili waweze pia watu kule nje wajue polisi pia ni binadamu kama yule. So kwa wajibu wa kazi, wakati kazi imetokea, kazi kwanza.
Maanake hapo tuko kwa hii ni
Hata kama ushalipa, hata kama studio jamaa kule amekuwa, maana studio siku hizi zina muda.
kama ushalipa najua, naelewa, maanake pia wale nafanya nao kazi wananielewa kazi ile nafanya. Nawaambia maanake yule anaweza kuwa naenda kuokoa ni ndugu yako, dadako, ni kama kazi ya daktari. Kuokoa mwanzo, alafu
Alafu nitakuja nifanye mambo.
Mambo mengine.
mziki baadaye.
Lakini turudi nyuma kwanza. Qwachezz hivi. Siku ile ukiwa unaanza masuala ya music, ulikujaje kwanza ndo ukaanza muziki?
Mziki imekuwa way back nikiwa kwenye high school, kabla sijaingia kwa polisi.
Kabla hujaingia.
Alafu nikiwa na hiyo motisha kufanya mziki, pale Kiganjo College nilikuwa najaribu kuandika andika, lakini unajua pale college kidogo unajua mambo mengi inaenda na timing.
Yeah, not time.
Kwa hivyo haingewajibika vizuri. Alafu nikatoka, nika pass out, nikatoka, lakini mziki uko ndani yangu tu, bado naandika mashairi na najaribu kupush on pia mimi talanta yangu iweze kuonekana. Kwa hivyo tumekuwa na challenge kidogo. Hakuna mahali, ukitaka uwe binadamu kamili, challenge mpaka ukumbane nazo.
Umekuwa challenge.
Maanake sio watu wote wanakupenda na sio watu wote watakusupport.
Kumaliza.
But kuna wale wachache wale wanaelewa ni nini ambacho uko nacho, kile ambacho tunaweza share na jamii, utapata wanakupush, wana make sure kuwa unasimama kidete ili uweze kuwajibika katika kazi yako ya muziki.
Umezungumzia changamoto, ni changamoto gani hasa unapitia?
Wajua kazi ya polisi na it's a call.
It's about.
Na nilivyoandikwa nilikubali naweza fanya kazi mahali popote hapa Kenya. Na nimefanya mahali pengi sana kuanzia kule juu Garissa, Mandera, wapi wapi hadi mpaka hadi Nairobi. Na transfers kutoka hapa na pale, toka hapa nenda pale, toka hapa nenda pale ni changamoto. But lazima pia uzielewe, manake hiyo ndio juhudi ya kazi. Manake lazima uwajibike vile ambavyo ulivyo hapa nyakati ulikuwa Kiganjo. Kwa hivyo ni changamoto za kawaida, lakini wakati muda ukiendelea, wakubwa wangu wale nafanya nao kazi ambapo wamesimama na mimi sana na wamekuwa wakinisupport wakisema you are doing a great job, it's so good because it motivates. Nikishika mic na uniform ni tofauti sana mtu akishika mic bila uniform.
Kufanya kazi. Kuna swali moja nitakuuliza, maanake nishawahi kuweza kualikwa katika tamasha zile za mwisho wa mwaka ambazo huwa mnatuza maafisa bora wa polisi, wale ambao pia vile vile familia zao labda ziliweza kupoteza jamaa yao katika polisi. Tuzo zote zinatolewa. Mimi na imani kwamba zile tuzo takana ndio uwe ndio tuzo ambazo Qwachezz unafanya vitu vyako. Na si kwamba unafanya bure, lakini unatumbuiza ndio kuweza kuleta ule ujamii na undugu katika idara ya polisi. Lakini nishawahi kwenda kadhaa.
Tumekuwa nazo
Qwachezz, ni polisi ushapeleka pendekezo kwa idara ya polisi kwamba mimi kama afisa polisi ili niweze kuwa kioo cha jamii, basi nafasi hizi uweze, maana yake naamini gigi za nje Samiri hawezi kupa nyingi, maana wakati mwingine uko kazi, lakini za ndani je, unapewa kipaumbele?
kabisa. Za ndani napewa hata Jumamosi tuko na sherehe yetu fulani ambayo sitaiongelea, na ambapo mimi ndo MC na pia mtumbuizaji hapo, wakubwa wangu wa polisi watakuwa pale wananielewa. Kwa hiyo nini, kwa hivyo kwa mambo kama tuzo, kupata tuzo, wajua kama una kipaji wacha kijitembeze, si hata polisi wenyewe waangalie, pia wacha jamii ione, iseme Kwachu afa vile umesema, kesho utanipigia debe, utanipigia debe kule kwa polisi watanipigia debe, waseme Kwachu afa apate ile tuzo. Lakini ukisema wewe unataka kupush, unataka ile tuzo, hiyo ni kama tamaa, unataka ni kuna kitu fulani unataka kugain. Kila kitu na wakati wake.
Ushawahi kusimamiwa kazi zako na idara ya polisi? Maana kama vile nishawahi kumuona Samir, wakati mwingi mtu akijitokeza anasema nitakusimamia nyimbo yako ya kwanza, ili kama kumsaidia tu, ni msanii mchanga, alafu baadaye utajibeba mwenyewe.
Aha.
Je, wewe kwa idara ya polisi, maana mwanzo pia unapeleka sifa nzuri kwa idara ya polisi.
Aha. Nashukuru.
Je, washajitokeza wakasema Qwachezz, kuanzia sasa wewe kazi yako ni wazo, sisi tunapika?
Hata niko na kuna program ziko zaja ambazo ni kama ni talk show za TV ambazo nimezifanya. Kuna zile nilikuwa nakwambia Afande Mtaani na zingine. Nilifanya pendekezo kwa Inspector General na najua vizuri kwa ofisi yake nzuri atazingatia kwa sababu lazima ichukuliwe muda, vitu ziangaliwe ni nini. Unajua hatuwezi sahau kazi yetu sana na tuingie, lakini kwa sababu wale vijana wa saizi youth ndio watu wako vulnerable kwa crime, na vile wao wako vulnerable kwa crime, hao ndio inatakana saizi tutafute njia ambayo tunaweza wa incorporate watusaidie to fight crime.
Maanake kufight crime si kukimbizana kwa mitaa. Ndio unaona mimi nikipita hata Kibera, nipite Kayole wapi, unasikia Qwachezz Afande na Swaga ndio yule.
Qwachezz.
Lakini wanaosema sana hiyo Afande na Swag Qwachezz watotos. Mabinti Qwachezz ndio wengi, maana ukiangalia pia katika nyimbo zako tunaangalia katika YouTube wanawake wengi ndio ambao wanasifia na nini.
Aha. Kioo cha jamii ndugu yangu, lazima tu kioo cha jamii.
Kipenzi cha wengi.
Kioo cha jamii, mabinti wetu lazima tu appreciate. Maanake hata sisi tuna watoto wasichana, lazima tukuze wasichana wetu waonekane, sio?
Qwachezz, katika idara ya polisi wewe ndio msanii ambaye unang'ara. Nakumbuka zamani ukianza kulikuwa na wengine, lakini kulikuwa na Alphamatown akaenda kimya. Inakuwaje wewe ndio unabaki pale strong?
Ndugu yangu ni kujituma. Na siwezi sema ati wamekimya, najua pia wao wanajaribu kuvuta kaguu. Wajua baraka hazimiminiki mahali pamoja, ni kama mvua tu, yaweza nyesha kule, nyesha kule kwingine.
Unajipanga.
So vitu zaja, zaja.
Vitu zaja. Kwa Mkenya ambaye anaangalia hivi sasa, maanake najua muda unasonga.
Yeah.
Kwa Mkenya ambaye ana gig yake, labda ana harusi yake, ana nini, angependa kutumbuizwa na Qwachezz, unapatikana vipi?
Aha. Exactly.
Mpaka apitie wakubwa wa polisi ama anaweza pata moja kwa moja?
Kwa sababu mimi mambo yangu mengi, mi nahusika sana na jamii, napenda kuketi na jamii karibu sana. Kwa hivyo kama mtu nina Facebook na page zangu za Facebook, Instagram na Twitter.
Unajihitaji, usituambie tu kwa sababu utaka tu.
Kwa ndo nataka kusema sasa, ukitaka kupata Qwachezz ni Qwachezz Kwach, yani QWACHEZZ, Qwachezz Kwach kwa Facebook, kwa Instagram, and then @QQwach, Kwach ya kawaida ile KWACH kwa Twitter. Nifuate hapo, ni inbox, tuongee, tushare, turekebishe jamii.
Meneja hauna? Maana Rashidi anaweza penda kuwa meneja.
Meneja Rashidi, njoo nikupe kazi. Njoo nikupe kazi, nikuongezee kwa kazi ile uko nayo, nikupe kazi pia. Ndio at least tuweze kuongea. Alafu kitu kingine kile ningependa pia kuongezea.
Yeah.
Unajua hivi karibuni umeona tulikuwa na changamoto mambo ya election, lakini sasa hizi naona kumetulia, shughuli imeenda chini. Nimekuwa peace ambassador sana sana. Nafikiri Samiri amekuwa akiangalia kwenye mtandao, nimekuwa nikitembea sana tukiongea na vijana.
Mitandao.
Tuweke amani, manake development inaanza na youth. Wale youth wako pale mitaani, wasiishi maisha ya shortcut. Maisha ya shortcut ndio inatufanya tunaingia kwenye crime, ama vipi Samir?
Kabisa kabisa.
Vijana wajitokeze, wafanye kazi, watie bidii, wajitume, watumie vipaji, kama waimba kama mimi jitume, kama wafanya nini.
Na watumie vipaji vyao,
Maanake sisi polisi tuwafurahia sana, maanake pia sisi tuna jamii pia, na tungependa jamii zetu pia ziwe na mwelekeo, mfano bora.
maisha bora.
Tusio tunazoma zoma vidole kila wakati.
Qwachezz, sisi tunafurahia na tunazidi kusherehekea sana hapa nchini Kenya kwa jitihada zako, na nina imani kwamba itafungua milango kwa wengine ambao katika idara ya polisi ili kuweza kutumia vipaji vyao vizuri.
Nashukuru.
Qwachezz bado atakuwa mgeni wa NTV Sasa wakati wowote akiweza kuachia kazi zake, lakini akiwa tunamwambia asante kwa leo ili tuweze kumkaribisha mwingine. Hizi ndio baadhi ya kazi ambazo wasanii hapa Afrika Mashariki wameweza kuziachia hii wiki.
Tai amenichanganya limbwatai, wengine nisisikie iye iye na mrubuni yani kumchota emoji za makopa ingedere kuficha sura mana picha ulivyo baby face.
Kama ni ndoto niliota, imekuja kuwa kweli. Kama ni ndoto niliota, imekuja kutimika.
Hey, you're now cruising with the Honorable
Imekuja kuwa kweli.
Star 001, not President, Prezzo.
Let me set the mood till the morning light. Me not stop till you alright. Baby, let me say that me want ya. Believe me when me tell ya. Me not stop till you alright.
Lamba lila lolo mwa.
Ipi nafasi yangu? Bora ungenambia bayana, sio kunikatiri. Nisono mvuvi kanyimwa, mgonjwa katapishwa, vipi apone?
Macho natamani, nafsi natamani kuwa na amani yake, japo sina imani, moyo natamani kuwa na thamani yake. Ila, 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 ila.
Nitoka maji yapiti kama nyoka, siishi kulialia, machungu kuvumilia.
Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu. Unanipaga furaha hivyo, ukiniacha utanipa jakalaro. Nipe mimi kwengine, we useme no, shinde ibilisi kwenye kichwa chako. Oh, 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 oh. Mi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi.
Wewe wanje, wendoro yanje. Baby ngira nduva, baby nzera, talk to me right now.
Ulinijua kabla nizaliwe Bwana, na ukanipenda sana, maisha yangu naileta Baba.
Hensmalaw, Africana. Girl, you too hot, mama. You're taking all attention in here. Ningali huyu mtoto mwana, a body like Kim Kardashian. Nakupa moyo wangu, ni pamba usiuchome moto mama. Nipo yoyo mwenzako, kwenye pamba na sauti ya utoto nayo. Ila don't hurt me, na na na. Don't hurt me, na na. Sije moyo wangu kautia na alama, sitaki no mama. Ila don't hurt me, na na na. Don't hurt me, na na. Sije moyo wangu kautia na alama, sitaki no mama. Sisonga nikushumshum, songa nikushumshum, geuza na shavu nikushumshum. 'Cause I'm addicted to you. Nipe na lips nikushumshum, nipe nikushumshum. On your forehead nikushum napolala, I'm addicted to you.
Melody.
Hensmalaw, Africana. Girl, you too hot, mama. You're taking all attention in here. Ningali huyu mtoto mwana, a body like Kim Kardashian. Nakupa moyo.
Hatari tupu leo katika studio yetu, maanake ni vipaji ambavyo kwa kweli ukiangalia mazingira ya kufanyia kazi na kama bado wanakaa na kuweza kuandika mistari, wanahitaji kuweza kupewa kongole, maanake wanalinda usalama wetu na wakati mwingine kazi zinawapeleka katika sehemu tofauti tofauti. Tulionaye alikuwa ni afisa polisi, sasa tuko na mwanajeshi ambaye tunamkaribisha Hensmalaw. Karibu sana katika NTV Sasa.
Asante sana, thank you sana. Yeah, thank you sana.
Kwa kweli ukiangalia mistari kama ile, tukisikiza baadhi ya kazi tukijitayarisha na kipindi, tulikuwa tunasema labda hatokei hapa. Kwa ubunifu wako, uimbaji wako, uandishi wako, watu wengi wanaona kwamba unatokea kule ambao kunapelekwa sifa wakati wa kazi hizo nzuri.
Yeah. Yeah, mi
Unatokea wapi?
napotokea ni hapa hapa Mombasani ndo nyumbani. Music nafanyia Nairobi, kwa hivyo naweza sema mi napotokea ni Mombasa, lakini mahali napofanya kazi ni sehemu za Dadaab kule.
Dada, sasa hichi kipaji cha uimbaji ni kwamba kabla uende hata katika ile siku ya recruitment kwa tayari unacho ama ni baadaye ndio kiliweza kuibuka?
Yeah. Yaani hichi kipaji mi nilikuwa nacho kitambo sana. Yeah, mi nilikuwa nafanya music kitambo, lakini unajua tena music lazima uwe na kitu cha kufanya chingine cha kushikilia mziki. Yeah, yani unahitaji vitu vya kufund music yani. Sasa nikaona niangalie vile nitakavyotafuta means ambazo nitapata kidogo kitu kidogo cha kusukuma talent labda. So Mungu amenijalia nimeingia upande wa niko under National Police Service by the way. Yeah, nafanya na QRT paramilitary. Yeah, so ndo nimesukuma sukuma kidogo talanta yangu yani hicho ndo naweza sema yeah.
Fanya mambo. Nakumbuka wa wimbo ataweza kuufanya wote kwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabla tuweze kutamatisha kipindi. Nafikiri mtayarishi wangu anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari ili baadaye tufunge mziki, tufunge kipindi na mziki wa Chumchum. Samir, Dadaab.
Dadaab.
Wewe ukakupeleka Dadaab utakuwa na fikra na kutuliza boli kwa kuandika mziki kweli?
Nikienda Dadaab moja, mimi ni mtu wa biashara huko. Naweza fikiria nifungue supermarket na vitu kama hivyo, lakini tuende katika hiyo jina yake Hensmalaw.
Aha. Sio. Yeah.
Ilitokea wapi ile?
Au ni majina yangu kamili.
Kwa kitambulisho?
Majina yangu, ya majina yangu mawili. Jina langu na la babangu.
Ni jina lako kwa full?
Jina langu Hans, ya jina langu la ukweli. Hans Suleiman Malao.
Aha.
So nimechukua langu na la babangu nimechanganya. Ya, yani ndo likaja stylistic kidogo, unajua kisanii.
Wimbo wako unaimba kama Bongo Flava, Bongo Flava hivi. Kwa nini?
Yeah, watu wengi wanasema wanafanya Bongo Flava, wengine wananiita MTZ kabisa. Wanasema huyu jamani MTZ, huyu jamani Bongo, lakini mimi ni mtu wa Mombasani, alafu unajua tena ile lafudhi, tunasema lafudhi ama accent ya Mombasani kidogo imeingiliana na ndugu zetu pale kutoka TZ.
TZ.
Sasa kidogo inakuwaga ikichanganya watu kidogo, lakini mimi ni mtu wa Mombasani. Nimefanya music kitambo Mombasani, so lafudhi kidogo ndio inachanganya.
Rashid
Naweza kusaidia.
Yeah.
ameniuliza kuhusu Dadaab.
Maanake ni swala muhimu sana, maanake ukiangalia hata kabla aje alikuwa yuko kazi Dadaab.
Niko kazi.
Ukiangalia unaposikia tu Dadaab, si labda ukiangalia uzuri na ubaya, ubaya ndio unaongoza kushinda uzuri.
Mazingira. Mazingira hata yenyewe.
Yeah, exactly.
Ili wewe kuweza kupata nafasi na kuandika mistari, uwe inakuwaje kwako? Maanake lazima kazi ifanyike.
Da, kweli, yani inakuwaga ngumu ile kiukweli, honestly speaking inakuwaga ngumu sana. Manake environment yangu tayari nafikiri kama Samir, kama sasa hivi ukimwambia umpeleke kule tu aende akakae holiday, huyu Samir hawezi kubali. Sasa mimi tayari kuna ile roho haijatulia, lakini ni ile kujikaza kwamba da, sababu ni talent yangu, there is no enough time kwamba nitakuwa nimerelax. Hakuna wakati nitakuwa nimerelax. Kwa hivyo ule ule wakati ambao nitapata wa mapumziko, mimi nafanya, nasema wacha niandike mziki wangu, niandike ngoma mbili ama tatu. Labda kwa mwezi mmoja. So nikija kama nikipata nafasi vile ya kuja Nairobi, labda off vile, yeah, nakuja kufanya recording tena, nikitaka video nirudi tena niende nikangoja.
Unakuja kuja kuzirekodi sasa.
Unaona vile inakuwa ngumu kidogo.
Lakini sasa ile siku ya kwanza umetengeza wimbo wako wa kwanza, maana kumbuka kwamba uko chini ya amri, wajua sio kama zetu, uko chini ya amri. Unachokifanya lazima kikosi umeweza kuyaona katika kazi zako, alikuwa ni wazo tu mwenyewe la kisanii umeweza kuandika, ama ukiandika alikuwa kuna watu katika kichwa chako ambao ulikuwa nao kazi na wako tena kazi yako?
Yeah, kiukweli ni kwamba hiyo nyimbo is based on a true story. So kitu ambacho nilifanya mi, kuna jambo lilinitokea ambacho kilikuwa ni kifo cha mtu wangu wa karibu. Tulikuwa operation fulani kule, lakini bahati nzuri operation mahali fulani kule kunaitwa Hamei, nafikiri attack sana zinatokeaga kule.
Operation wapi? Aha.
Sasa wakati fulani mi niko nyumbani, so kidogo kwenye mapumziko off tu tukapata habari kwamba kuna kidogo attack imetokea kule, alafu rafiki zangu fulani ambao ni watu tunashinda nao yani, ama labda vile wewe na Samir vile kila siku muko. Sasa ikanigusa yani, maanake alikuwa mtu wangu wa karibu, nikasema ni sababu mimi ni mwanamuziki na haya mambo yanatokeaga kwenye hii society yetu ya kama military ama police general, kwamba ni kwamba mnajua situation ya nchi yetu sasa hivi. So nikaona niandike ambapo itakuwa message yani kwa kila mtu, sio kwenye military ama national police peke yake, lakini mpaka kwa Wakenya wengine, manake binadamu unajua tunaachwa tena saa ingine mtu anaenda. So nikaandika hiyo ngoma out of based on a true story. Yeah.
Na kweli ni wimbo ambao unavuta hisia, kupata nafasi nenda kumtafuta Hensmalaw katika mitandao ya kijamii utaweza kusikia Wimbo ambao unaleta kumbukumbu nyingi tena kwangu, lakini zingine sitaweza kuzungumzia sasa, maana hata wetu waliweza kuondoka kupitia njia hiyo, lakini tunashukuru kwa muda waliweza kufanyia kazi wanajeshi.
Wimbo nzuri sana.
Samiri, kuna swali moja ambalo ningependa kuzungumzia kwa wasanii kama hawa ambao wapo katika vikosi vya polisi. Nyinyi kama wadau wa muziki mnazunguka, wakati mwingine mnapata wenye kampuni wanataka watu kuja kuweza kutumbuiza. Na nini nakupa changamoto? Mimi mbona sijaona Samiri leo kaniambia kwamba kuna mahali fulani na Hensmalaw ndiye ambaye tuenda naye. Maana naona mabango mengi unayafanya, ama kuna shughuli fulani kocha anafanya, ama nyinyi pia wakati mwingine ile procedure kule katika polisi ndio kidogo inawashinda kuweza kuwapata washikaji.
Nadhani kwanza kabisa kitu cha kwanza hao ni washikaji. Washikaji sana coaches na kuna wengine. Lakini changamoto ambayo tunakuwaga nayo sana, kwa mfano hata kumpata mtu kama Hens kuja interview, lazima unambook, anakuambia siku fulani. Na labda hiyo time inaweza kuwa labda promoter ama client anataka show labda kama ni Wednesday. Na hiyo Wednesday yuko operation mahali pengi. So inafaa pia sometime unapanga naye. Si ati ni mtu ambaye utamuita tu event. Lakini nishafanya nao event mara mbili tatu. Si ati sijafanya nao, lakini sometime kwao inakuwaga changamoto sana kwa sababu lazima umuite, Mwambie Qwachezz, tarehe fulani tunafanya hivi. Unaona? Na pia ile mazingira, kuna mazingira ambayo anaona mazingira fulani na fulani, najua yeye kuna vitu fulani hawezi kufanya mahali fulani. Na pia lakini cha msingi zaidi ni kuwa support, kwa sababu unajua mtu kama huyu akitoka hivyo inapeanga pia wale motisha wale vijana wadogo, na pia kuna watoto ambao wanataka kuwa kwenye forces na pia wanataka kuimba, so inawapea yeah.
Hapa nafasi. Kuna mtu ana imani kwamba nikishaajiriwa tu kama afisa wa usalama basi kipaji changu kimeweza kupotelea mbali. La hasha, mifano wanariadha wanafanya mambo, kuna watu wameweza kuchezea timu ya ulinzi pale na bado wanaendelea na kandanda yao na mambo mengi tu ambayo yanaendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi Hensmalaw, kongole sana, tia bidii mzee wangu, wakati wote utaka kuweza kuachia kazi yako hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Na kuweza kumalizia nafikiri kwa faida tu ya mtazamaji, ametazama kwamba pia kesho Samir naye pia ana shughuli yake anafanya, maana anafungua klabu kimoja hapa, High Club ambayo ni moto wa kuotea mbali, atakuwa yeye ndio mwendesha shughuli kesho akiwa na Mtanzania Harmonize ambaye ashafika hapa nchini Kenya na Otile Brown.
Yeah.
Kwa ukipata nafasi ukitembea maeneo ya Central utampata Samir Bra akiwakilisha Udaku Sasa hapo kesho. Lakini kwa sasa hivi nafikiri ingekuwa vyema tuweze kumwachia Hensmalaw afanye vitu vyake, alafu sisi tuweze kusema bye bye. Kongole mzee wangu.
Thank you sana. Asante.
Karibu mzee wangu, fanya vitu vyako.
Asante sana mzee.
Asante sana Samir.
Stage ya kwako hiyo, twende kazi.
Oh.
Hensmalaw, Africana. Girl, you too hot, mama. You taking all attention in here. Ningali huyu mtoto mwana, habari like Kim Kardashian. Nakupa moyo wangu, ni pamba usiuchome moto mama yo. Nipo yoyo mwenzako kwenye pamba na sauti ya utoto unayo. Ila don't hurt me, na na na. Don't hurt me, na na. Sije moyo wangu kautia na alama. Sitaki no mama. Ila don't hurt me, na na na. Don't hurt me, na na. Sije moyo wangu kautia na alama. Sitaki no mama. Basi songa nikushumshum. Songa nikushumshum. Geuza na shavu nikushumshum. 'Cause I'm addicted to you. Nipe na lips nikushumshum. Nipe nikushumshum. On your forehead nikushum napolala. I'm addicted to you. Allow me nipike cheese ka chef. Nipo jikoni juu yako baby. I feel my heart with you is gonna be safe. No matter where you go place it lady. And I they call you bad girl, but it's your body still got me going crazy. You wanna kusema sijali. It's only you who's got my feelings blazing. You said it don't work, you want a Lamborghini. You don't talk, hati utasema na mimi. You don't joke, you no go smile for me. Tabasamu basi kidogo. You don't lock your phone for me. You don't shop in a local super mini. You wanna pop champagne every week. Wamekuachia vigogo. Nikuite first class. Nafasi yako VIP mama. Hawana nafasi. Wameng'ang'ana wakujue, wakujue.